Soma gazeti la leo la Mwananchi limeandika muuza mkaa auawa akutwa na jeraha la risasi, polisi wachunguza. Ameuawa, amekutwa na jeraha la risasi, polisi wachunguza.
Kwa hiyo kwa kifupi hao sio polisi waliofanya hivyo.
Hata kama ni polisi wanachunguza vile vile.
Hata kama polisi, labda inawezekana kuna polisi wengine hawana maadili, wapo wengi tu.
Wapo wengi tu ambao hawana madini.
Sasa kifo hiki cha mfanyabiashara wa mkaa Frank Kesi ambacho kimezua utata, ndugu wa muuza mkaa.
Alikuwa na hela.
Sasa ndugu wa marehemu na mkewe wanaitaka serikali au wameiangukia serikali juu ya matunzo ya watoto. Maana Kesi ndio alikuwa mtokaji, asubuhi natoka. Sasa huyu alikuwa ni mkazi wa Maili Moja Kibaha na alifariki dunia Machi 9 kwa madai ya kupigwa risasi na watu wanaodaiwa kuwa polisi waliokuwa doria kwenye eneo hilo. Hata hivyo, taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi Pwani Pius Lutumo Machi 10 inasema mwili wa marehemu Kesi uliokotwa na wananchi jirani na eneo la tukio wilayani Kibaha. Alikutwa na wananchi akiwa amefariki eneo hilo la tukio, na uchunguzi wa kifo hicho unaendelea kushirikisha wataalamu mbalimbali. Kamanda Lutumo anatuambia.
Na kuna vita ambayo haisemwi nchi hii. Ni vita ya kimya kimya na ni kubwa na imetapakaa sana pwani huku.
Ipi hiyo? Ipi hiyo?
Wakati natoka Mtwara nilikuwa naiona vizuri sana. Vita ya wafanyabiashara mkaa na vyombo vya dola. Ni vita kali sana. Kali sana.
Kivipi?
Na kama mnakumbuka vizuri hata ile kipindi kile wanaanza lile figisu za kule Kibiti. Ilianzia issue ya mkaa. Kama mnakumbuka vizuri.
Ka.
Unajua pwani ndio mzalishaji mkuu wa mkaa nchi. Kuna mapori ndio mzalishaji mkuu na sehemu asilimia kubwa karibia zaidi ya 70 kama sio 80 ya mkaa wote unatumika Dar es Salaam.
Ndio, sahihi, sahihi kabisa. Sawa, sawa.
Sasa na mkaa ni biashara haramu. Lazima ipite maafisa wa misitu ambao na wenyewe wanatumia silaha za moto.
Misitu, yani wanapambana kweli kweli wale. Ndio.
Lakini kuna vituo maberia na nini, kwa hiyo kuna vita kali sana wewe inapigwa kati ya wafanyabiashara mkaa na vyombo vya dola. Hii ni vita ambayo hii ni vita kali.
Ya kimya kimya.
Kali kweli. Haisemwi, ni kali haswa. Yaani shaba hizo zipo sana. Ukizingua unapelekewa moto. Kama huyu ndugu yetu marehemu, Mungu amrehemu. Hivyo. Ziko kesi hivyo la kutosha.
Haya bwana.
Sisi tukae vizuri.
Bwana mimi naelekea kwa Mkapa sasa.
Wewe bwana.
Ni wai kwa Mkapa za mheshimiwa.
Wewe kwenye siku zako 1095.